Mungu azidi kumjalia kheri katika mambo yake na azidi kunawiri kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Aiwa, karibu kwa tamko rasmi la makaribisho inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Wallahi nina furaha sana na nimepewa jukumu la kuwakaribisha. Kwa ruhusa yako mwalimu mkuu, kiongozi wetu mkuu wa madrasa hii Sharifu Kusoma, naomba niwakaribishe.
Karibu habibi.
Pia niko na babangu hapa Sheikh Talib, naomba mzee wangu.
Ruhusa.
Asante. Nitatoa kisa kifupi sana cha mtu mmoja anaitwa Ahmad Bura. Huyu mtu alikuwa anampenda sana Mtume. Sasa ikafikia stage akafungiwa vyeti vyake vya kusafiria kwa ajili ya kwenda kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutokana na mahaba ya Mtume akaita familia yake, niuze baadhi ya vitu vyangu ili nitumie njia nzuri Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na kwa bahati alipata mke kama niliyempata mimi, anampenda Mtume, akaruhusiwa kwenda kuuza hivyo vitu. Akauza yule bwana, akaingia kwenye lori akafichwa ili akamzuru Mtume Muhammad. Basi yuko njiani akakutana na uzio wa kwanza, wakamsachi, wakauliza, bwana, gari yenu hamjampakiza Ahmad Bura? Wale watu wamekuwa kidogo kidogo, wakasema humu hayupo. Akapita boda ya kwanza. Kufika boda ya pili wakamuuliza tena, bwana, tumepata tetesi kwamba Ahmad Bura anapita njia za panya, kwenye hii gari hayupo. Wale pia wamekuwa kidogo kidogo, wakasema hayupo. Sallallahu alaihi wasallam. Boda ya tatu, boda ya tatu, Ahmad Bura anaangaliwa, watu wanauliza hayupo. Basi kuna askari mmoja pale akasema hayupo mtu, tumsalieni Mtume. Bahati mbaya Ahmad Bura akajisahau bwana, kama kafichwa kule kule chini, akasema Allahumma salli wa sallim alayhi. Wakamuona bwana, ikabidi wamtoe. Walipomtoa akapelekwa kwa bwana mkubwa, bwana huyu kavuka boda tatu, kafika fika vipi boda ya tatu? Ikatoka siri bwana, boda ya tatu kuna mtu alimtaja Mtume
Allahumma salli alayhi.
Ahmad Bura kwa mahaba ya Mtume akaghafirika kama kafichwa, akatoa sauti sallu ala nabi. Kwa hiyo kwa mahaba ya Mtume juu yangu nawakaribisha sana. Na wallahi ustazi wangu Sheikh wetu simama bwana, unafanya kazi kubwa bwana, hongera sana, unafanya kazi kubwa sana.
Sana. Mashaallah.
Watu wa kijiji wenzangu wa hapa ninashukuru sana, madrasa hii ni yenu, sisi tunawakaribisha. Leo tumepata wageni kutoka sehemu mbalimbali za Dar es Salaam, na imani kwa baraka ya Mtume mwakani inshallah patakuwa hapatoshi. Sallu ala nabi. Basi kwa hayo machache niseme karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Wahadha, salamu alaykum.
Huyo ndio Aiwa kule Dar es Salaam, umaarufu wake ni Aiwa. Aiwa ni katika wapenzi wa Mtume Muhammad. Mnamuona siku hizi anavyokuja, ameanza kusoma hivyo visa za Ahmad Bura.
Wakati wowote Sheikh Kusoma ukimpa maibara Aywa atatrot,